Tayari sasa tushafanya verification yetu kutumia either utumie by call au by SMS. Kuepusha sababu hackers kwa wakati wanatumia namba. Kwa hiyo ukitumia SMS code zitatumwa kwako, na kama ni call itakuja kwako. Then fanya continue, utaandika name yako kama kawaida hapo, kama jina lako utaandika kawaida hapo mwenyewe ukitaka. Hivyo sasa inafunguka. Ngoja ifunguke. Yes, tuna skip hiyo hii backup na skip. Bonyeza next. Yes, sasa ukishafika hapa kuna unatakiwa useti security hapa. Kuna verify your account even without SMS hizi hapa. Add email, unaweza ka add email ili kulinda account yako. Maana yake unaweza ka add email yako, maana mtu akitaka kuingiza, akitaka kuchukua labda kama ni account yako lazima atumie na email yako. Kwa hiyo una add email. Kwa sasa sio add. Nitakuelekeza kama inaweza ikawa hackers amechukua email yako pia, kwa nitakuelekeza namna ya kufanya. Tuna skip kwanza hapa kwa sababu sio simu rasmi ambayo natumia hii kwa ajili ya kufanya maelekezo. Kwa hiyo sitotumia email kufanya. Kwa hiyo njia ya kwanza ya ku maintain security, hakikisha una set, una protect account yako kutumia email yako. Sawa, then account yangu tayari isharudi. Then unaenda kubonyeza dash tatu hapo, utaenda kwenye settings, sawa, utaenda kwenye account, sawa. Ukishaenda kwenye account sasa, hapo utaseti security. Kuna two step verification au unaweza kutumia email yako. Kwa mfano kama hapa, nika add email yangu, add email ili ku set security, kwa hiyo ukasave yote, au unaweza set two step verification hii hapo, unaingiza passcode mbili, utaziingiza, zipo sita, kuchange number, lakini kwa hizi passkey au kuna two step verification alafu na email address. Hizo ndio kwa maintain security. Sasa je, kama hackers baada ya kuhack account yako kafanya hii two step verification, maana yake wewe ukija hapa hutoweza ku recover email, hutoweza ku recover account yako kwa sababu yeye amesha set security, maana yake hutoweza ku recover. Cha kufanya utaenda Gmail, utaomba support kwa nini kwa WhatsApp wenyewe, utaenda kwenye email yako kama hivi hapa, utafanya hivi, lakini naamini hawa wengi hawafanyi hivyo. Kwa hiyo ukishaingia hapa, ukishakuja hapa set two step verification hapa, utabonyeza hapa, uta turn on, uta turn on kama hivi hapa, then utaingiza password sita au namba sita ambazo utakuwa unazikumbuka, then utapiga okay. Kwa hiyo hata kama ukipoteza simu au ukifuta faili la WhatsApp, ukiingia lazima utumie hizi passcode, two step verification number na namba zinakaa zinakuwa sita. Kwa hiyo hackers hataweza akichukua namba yako au akichukua WhatsApp yako haweza kuhack kwa sababu kuna hizi two step verification. Pia ukiset kwa email, maana yake lazima mtu akichukua account yako lazima uwe notified kwenye email kwamba account yako kuna mtu kaingia. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukazuia au ukaacha. Kwa hiyo inaweza sasa hackers baada ya kuchukua account yako akaenda kwenye settings za WhatsApp hivi kabadilisha, ka set email yake kama verification, ka set na hizi two step verification kazibadilisha. Kwa hiyo utaweza ku access. Cha kufanya utaenda kwenye account yako ya Gmail, utaenda Gmail kama hivi hapa, uta click email, then utafanya Utafanya utacompose. Ukisha compose utatuma email kwa utatuma support@whatsapp.com. Sawa, tuma WhatsApp hiyo, utatuma kwenye subject utaandika hacked account. Unaweza kuandika labda nani, labda "Please help me, my account has been hacked", labda lini utaandika, then utaandika email yako, utaandika na namba yako ya simu utaiandika hapo. WhatsApp, then utabonyeza okay. WhatsApp watakusaidia ndani ya siku 3, watakusaidia wakujibu, kwa sababu hii hapa two step verification kama ABC kama hackers ameset hii hapa, hiyo huna namna, lazima ufanye hivi, yani lazima ufanye hivi ili waweze kurudisha akaunti yako manually. Kwa hiyo ukifanya hivi unarudisha akaunti yako, na siku zote hakikisha unazingatia two step verification na set email ili kuhakikisha usalama wa akaunti yako. Na pia zingatia usije kubonyeza link ambazo haufahamu. Kama linki sote hauifahamu, usibonyeze link yoyote. Hata kama ukibonyeza, hakikisha hauingizi taarifa zozote zinazokuhusu kama namba simu, kama password na email zako, usiingize kwenye linki ambayo source yako ifahamu, au zile zina clickbait nakwambia labda ukiklik unapata shilingi ngapi. Hakuna vitu vya bure. Kwa hiyo siku zote epukana na vitu vya bure, hakuna vitu vya bure sasa hivi. Kwa hiyo link ambazo ni za promotion ambazo hazielewi, acha nazo ili kuwa na usalama na akaunti yako. The same apply to Facebook. Hivyo hivyo unafanya hivyo, unakuta kuna picha ambazo yani picha za pornography unakuwa zinatumwa kwenye account kwa watu wanatumia. Kwa hiyo wao wafanya biashara, lakini wewe yani unaweza account yako ndio inayotuma, lakini wewe mwenyewe hata hauna habari. Nafikiri hii hapa itasaidia. Endelea kusubscribe, comment, share ili uweze kupata notification nyingine hasa zinazohusiana na ajira, scholarship, funding, education na vitu vingine utapata hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.